Msanyila. Umuhimu wa barabara hii ya kwetu ya Zanzala Msanyila ina mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni afya, jambo la pili usafirishaji, jambo la tatu elimu. Naanza kuelezea afya. Ndugu mgeni rasmi, swala la afya, sisi wananchi wa kijiji cha Msanyila tunayo zahanati ambayo tunategemea hospitali ambayo imejengwa kituo cha afya kijiji cha Isansa. Kwa hiyo barabara tunayotegemea ni hapa. Kwa hali hiyo tunaishukuru sana serikali ilivyokwisha kutujengea, kwani wakina mama wengi hasa na watoto, wakina mama wengi walipoanzisha safari kuja huku pitia nani, walijifungua njiani na wengine walijifungua nani. Elimu, watoto wetu wanaweza kusoma hapa na wengine wakasoma Isansa. Usafirishaji, sisi tuna mazao ya kilimo, kahawa na maharage, tunaweza kuyasafirisha toka Msanyila au mtu wa Msanyila kuja Isansa.
Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi safi. Ndugu zangu wana Msanyila, Mwenge wa Uhuru umefika hapa kwa lengo la kutembelea na kukagua ujenzi wa barabara hii ya Msanyila Zanzala yenye urefu wa kilomita 6.5 changarawe. Ndugu zangu, kwanza kabisa nitoe pongezi kwa wananchi wote wa Msanyila na vitongoji vingine vyote vya jirani ikiwa ni pamoja na Msasa juu ya swala zima la kutoa maeneo yenu. Kuna watu mashamba, kulikuwa kuna mashamba ya kahawa hapa, kuna watu kuna mashamba yao wanalima mazao mbalimbali, wametoa barabara lipite. Ni jambo la heri ndugu zangu, na huo ndio uzalendo wenyewe. Na ni kwa sababu wote mmeonyesha jinsi gani mnahitaji barabara na ni kwa kiasi gani barabara ilikuwa na umuhimu kwenu. Na ndio maana mzee wangu pale, ndugu yangu Bwana Watson kazungumza vizuri juu umuhimu wa barabara, ni kazi nzuri. Sasa kwa sababu barabara yetu ishajengwa, tuitunze. Najua kuna watu mna mifugo yenu huko, kuna watu wana ng'ombe na mifugo mingine. Msipitishe mifugo juu ya barabara hapa. Pitisheni mifugo yenu pembezoni mwa barabara. Ukipitisha ng'ombe hapa ni ndani ya wiki moja tu hakuna barabara hapa. Kwa ndugu zangu, tutunzeni barabara letu iweze kutufaa kusafirisha mazao yetu na sisi wenyewe tukiwa tunaenda sehemu mbalimbali ndani ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sambamba na hilo, katika ukaguzi ambao Mwenge wa Uhuru umefanya kuhusiana na swala zima la mradi, mradi ni mzuri na ni pongezi pia zingine ziende kwa wale mliopewa, kwa watendaji wetu mliopewa dhamana ya usimamizi wa mradi, hongereni sana. Lakini sambamba na hilo, ndugu zangu wana Msanyila, kwa sababu mradi wetu bado unajengwa, watendaji wetu mliopewa dhamana ya usimamizi wa mradi, hakikisheni mazingatia viwango na ubora. Kuna mapungufu kadhaa tumeyabaini wakati wa ukaguzi, wataalamu tumewaelekezeni, rekebisheni mapungufu hayo, ikiwa ni pamoja na swala zima la kuzingatia muda. Mradi wetu unatekelezwa ndani ya muda, hebu muda uzingatiwe. Mkandarasi uliopewa kazi hiyo, zingatia muda. Tekeleza ujenzi wa makaravati hayo sambamba na maeneo mengine yote ya barabara kulingana na muda uliotolewa au uliopewa na viongozi.
Jumla ya shilingi milioni 245,736,000 zitatumika kufanya kazi na kukamilisha kazi za awamu zote mbili kwa mchanganuo ufuatao. Awamu ya kwanza, kuifungua barabara kwa kuchonga na kuumba tuta kilomita 6.5 na kuweka changarawe kilomita 4 iligharimu shilingi milioni 112,753,000. Awamu ya pili, kumalizia changarawe kilomita 2.5 zilizobakia na kujenga makaravati makubwa mawili na dogo moja itagharimu shilingi milioni 132,983,000. Namba 5, manufaa ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, manufaa ya mradi huu ni pamoja na uwepo wa barabara hii katika kiwango cha changarawe utapunguza gharama za usafirishaji wa pembejeo na mazao yanayozalishwa na wananchi. Pili, itapunguza uharibifu wa vipuri vya magari yanayotumia barabara hii. Tatu, itaokoa muda ambao watumiaji wa barabara hii walikuwa wanapoteza kila siku kwa kusafiri katika njia mbovu.